Unavyopita bila kutusalimia, hujatuona au? Alafu wewe mbona unadharau sana? Kwa kipi hasa kinachokutia jeuri?
Mseme, unamwita mtu, unaacha kumwambia ulichomuitia, unaanza kumnyodoa.
Basi tufanyeni tumpeleke hata hospitali.
Dada, tukisema tumpeleke hospitali huyu hapa itamkosta hata yeye mwenyewe. Kumbuka amefanya jaribio la kujinyonga huyu.
Sikicheko akitaka kujiua kwa sababu yako akaokolewa na kina Kibonge.
Ulikuwa unahofia kuwa sitofika au?
Nimekupigia simu zangu upokee, nimekutumia meseji ujibu. Kwa hiyo unataka kunitoa kwa ndovu wa mkeo?
Ujamaa hapa kashaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaja muda wowote kuanzia sasa.
Samahani, nilisahau kukuambia kuwa leo siko sawa, maana naona dalili zote za kuingia period.
Rafiki yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ndio najaribu kuongea naye hapa ndani. Itakuwa tu ameona aibu ndio maana hajaja kukusikiliza, lakini yupo sawa.
Vipi hali ya kaka, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, nimwache huko na rafiki yake.
Haya sawa, mimi ngoja nikaendelee kuanua nguo zangu.
Haya sawa.
Baadaye.
Mwambia Zurea ndo kanipa.
Haya sawa.
Maisha haya, haya, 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 maisha haya, haya.
Jamaa, chai hapa. Lakini kuna mzigo pia hapa nimekabidhiwa.
Nani wakabidhi?
Dada mmoja hivi, sema anaitwa Zurea. Lakini pia akanambia, je, nikwambie akupa pole. Vipi, mbona umedua? Hebu amka uje ule.
Kile usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara. Chunga sana, kesho naweza kuja kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani, uwe mzee ama kijana, malipo yote hapa duniani. Hey, maisha ni safari tena zona likizo, utakutana shida na matatizo ya maisha haya. Punguza majungu na fitina, punguza kusema watu vibaya, ipo siku nasi tutasema ule ubaya umejirudi, unanalia. Ule ubaya umejirudi, amesalitiwa, amesalitiwa, au kisa maisha haya. Yeah. Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha yakoje?
Semaga riziki mafungu saba, mi mbona sipati au ndo kukukosa.
Kibonge, habari yako? Kibonge, nakutafuta kwenye simu yako ujibu meseji zangu. Nimekuja kwako na kusemesha unijibu. Kwa nini kipenzi?
Bila shaka mgonjwa amekuja kumuona mwenye afya njema, sio? Sasa sikia, unahitaji kujiridhisha kama kweli unaumwa.
Kibonge, ina maana uniamini? Hivi nishawahi kukudanganya?
Haujawahi, lakini sijui leo umewezaje. Hivyo basi, kuanzia sasa sitaki kukuona tena mbele ya macho yangu. Potea na tusitafutane.
Kibonge, naomba uniamini mpenzi.
Clara, nimeshasema sina tena mahusiano na wewe. Nenda kaendelee na huyo mpuuzi wako.
Kibonge, wewe ndio kila kitu.
Naona hatuelewani. Nadhani unanijua. Nikipandisha mizuka yangu hapa Oho. Lala. Toka. Toka nje. Wewe usiniletee dharau, toka nje. Toka. Fanya haraka nenda, kwani nishakwambia uondoke? We boya nini? Unafanya mimi mtoto mdogo au? Wewe pita hivi. Shakupa. Wewe nenda vipi?
Maisha haya, haya, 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 maisha haya.
Mwanaume gani wewe kila kitu hauna? Basi kavae kijora twende tukadange.
Waseme ni maneno gani makali unamwambia mwenzio?
Babu wewe tulia, huna unalolijua. Tuliza mtoli, nyama ziko chini. Na nitaendelea kumchamba kila nitakapomuona, ili akiniona anione kama kituo cha polisi. Wewe mbona unadharau sana? Kwa kipi hasa kinachokutia jeuri?
Useme unamuita mtu, unaacha kumwambia ulichomuitia, unaanza kumnyodoa. Alafu salamu haina mwenyewe. Hata wewe ungemwanza, huwezi jua huko alikotoka ametoka na mudi gani.
Hakuna cha mudi wala nini. Na utaishia kubeba watoto wa wanaume wenzako hivyo hivyo.
Kwenye mapenzi kama hujawahi kulia hujayajua, yeah. Mapenzi kama hujawahi kuwaza hujayatambua, yeah. Wapo walokesha baa walewe waanze kuhadithia.
Unaona sasa, haya ndio matokeo ya kile nilichokuwa nakukanya. Angekufa ungekuwa wapi sasa?
Tena tushukuru Mungu.
Haya, acha kuchoka, twenzetu.
Ah, ngoja mimi nikuache.
Haya, asante.
Hapa leo uondoke. Tunashinda wote hapa hapa.
Na projekti za watu studio. Siwezi kucollapse.
Ndio nishasema hivi. Tunashinda wote hapa, nataka nienjoy na wewe siku nzima.
Sawa. Si umeamua nipinge mimi nani sasa?
Sasa unaanzaje kunipiga wakati mimi ndio kipenzi chako?
Ndo na enjoy mwenyewe.
Na enjoy sana nikiwa na wewe kwa kweli.
Okay, sawa.
Penzi yo, penzi kitovu cha uzembe.
Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Kwenye maisha majaribu yapo kibao, kicheko vumilia, amini yatapita, usikate tamaa. Kwenye maisha majaribu yapo kibao, kicheko vumilia, yatapita, usikate tamaa.
Niseme nimekuelewa. Maneno yako yananipa ujasiri sana. Kiukweli nilishakata tamaa. Sasa ninalo tumaini.
Unajua huwezi kumuokoa mtu aliye kwenye maji bila kupiga mbizi. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba ukitaka kumsaidia mtu aliye kwenye changamoto, ni lazima na wewe uingie kwenye changamoto yake. Yaani kwa nini na wewe uingie kwenye changamoto yake? Ni kwa sababu wewe umeona njia ya kutokea. Unajua hatutakiwi kumnyanyasa mtu mwenye changamoto fulani. Tunachotakiwa maana yake tumpe ukaribu na kumuongoza ili kumtoa kwenye changamoto kumpeleka sehemu salama. Lakini ukisema mseme vibaya, haitamsaidia kitu. Wewe una tatizo fulani hivi na hivi, haiwezi kumsaidia kitu kwa sababu haimjengi kwa chochote kile. Kwa maana yeye mpaka kuwa hivyo ameshindwa kujipambania na kujiweka sawa. Kwa hiyo tafsiri yake anahitaji msaada. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo inatakiwa tusibaguane.
Ni kweli.
Hii maana yake hii ya kubaguana inawezekana mtu akajikuta anatengwa. Na kitendo cha mtu kujikuta anatengwa anajitafsiri kuwa sio mwenye thamani. Ndio maana inakuwa rahisi hata kama hivyo ulivyofanya wewe, umechukua maamuzi mabaya kutaka kujinyonga kwa sababu ya nini? Ulihisi umetengwa na jamii yote. Kwa mimi maana yake ni lazima wewe nikukaribie ili nikuongoze kukutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kwa maana nimelifahamu hilo.
Ni kweli kabisa.
Maanake ingeonekana sasa mimi ndo natumia huo mfumo labda wa ambao walikuwa wanatumia waseme ni sawa, lakini haukusaidii chochote. Mtu anakusema vibaya, basi una changamoto fulani, bila kukupa mwongozo na kukuta kwenye changamoto haiwezi kukujenga kitu, kwa maana mpaka wewe unafikia hatua tayari umeshindwa kujiondoa kwenye hiyo changamoto. Kinachotoka maana yake upewe mwongozo, toka hapa nenda hapa. Sijui umenielewa? Sasa sababu nipo hapa toka jana, nafikiri ngoja niende nyumbani nikachange nguo, nitakuja tupige story zaidi.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Hapo.
Kwenye maisha majaribu yapo kibao, kicheko vumilia, amini yatapita, usikate tamaa. Kwenye maisha majaribu yapo kibao, kicheko vumilia, yatapita, usikate tamaa.
Oh, karibu.
Asante za leo.
Poa sasa hizi.
Poa, na shida ya baba Joyce.
Ah, baba Joyce hapa katoka. Ila ngoja nimpigie simu kwanza. Eh, wewe jamaa. Mama Joyce kaja hapa. Ana shida ya kuongea na wewe. Ah, baridi haina noma. Poa poa. Ujamaa yuko mbali na haya maeneo na huenda akachelewa kurudi. Vipi, una shida yoyote labda?
Mimi shida yangu shilingi 2000 tu nikanunue mboga. Yeye mwache aendelee na mambo yake.
Oh, kama shida ni hiyo hela, mimi nitakupatia. Ila huyu jamaa anazingua sana.
Nashukuru sana shemeji.
Haina shida.
Ubarikiwe.
Ah, safari njema.
Haya, mimi naenda baadaye.
Ah, poa.
Shikamoo mama.
Marahaba za leo mwanangu.
Safi sasa hizi.
Salama.
Vipi mboi?
Kwa ni aje?
Poa kama kaa.
Freshi.
Dua.
Salamu gani Shabani unasalimia kakako? Sasa kuzidi umri wewe yule.
Lakini mama, sisi wenyewe tunaelewana. Hayo mambo unataka wewe kusema labda sijui nimwamkie nini, hayo mambo ya kizamani.
Sikiliza wewe Shabani. Hizo salamu zako huko kijiweni sio hapa. Umenielewa? Yule kama kaka yako anatakiwa umwamkie. Kwa nini usimwamkie kakako? Kwa nini unataka kunielewa mwanangu?
Mama naye wewe unaga mambo madogo, yaani kitu kidogo tu unaanza kunisema unanisema, basi mimi ngoja niondoke zangu.
Ushaanza eh?
Sio kweli bwana.
Ushaanza? Hivyo utamsikia nani mwanangu? Utamsikia nani? Mimi ni mama yako nimekwambia. Unataka niongee mara ngapi ili unielewe? Shabani. Shabani.
Mama mjomba, kama vipi tuingie rodi? Maana pale mtaani bi mkubwa sometimes waga ananikata sana.
Kafanyaje tena bi mkubwa?
Aishiwagi vipengele yule. Lakini mimi sitaki maanza baada ya yule jamaa kuja pale mtaani. Anasubiri nini sijui, mimi mwenyewe sielewi. Maana waga ananinyima uhuru kwa sababu ya vile vikazi kazi ambavyo waga anavifanya. Bi mkubwa yani kamuelewa sana.
Lakini jamaa babake amefariki ndio maana amerudi.
Ah, sio kweli bwana. Kwani hajaacha mazingira huko sende akazingatie?
Wewe mwenyewe ulikuwa kwa baba yako na umerudi. Cha kuzingatia yule pia mama yake.
Basi tuachane na hayo mjomba. Naona ananikata sana.
Sema ngoja nimalize kusaidia hapa tuondoke tu rodi.
Usichopenda usimtendee mwenzako, maana hii dunia ni duara, hicho kinaweza kikarudia kwako ukayapata madhara. Maana malipo yote hapa duniani ahera kuhesabiwa tu, malipo duniani yeah. Maisha haya haya, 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 maisha haya haya. Wanasema riziki mafungu saba yanatoka wa
Oya msanii mkubwa.
Poa producer Sharp tu.
Oya kwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Na wewe ndo unaingia.
Ah, mwanangu.
Nakubali, nakubali.
Ah.
Naona unyama mwingi.
Au nyama mwingi. Oya. Alikuwa anasemaje mama Joy?
Alikuwa na shida ya 2000.
Vipi ulimalizana naye lakini?
Ya nilimpa, lakini mwanangu unazingua sana.
Kiaje yani sasa?
Ya mazingira unaomfanyia mkeo sio mazuri.
Wewe unaamua kunichana.
Ya, lazima nikuchane, kimazingira unafeli. Unajua hizi aso tunazozifanya tunatafuta kwa ajili ya familia zetu zisiishi kinyonge, lakini mwanangu wewe unakula bata na mchepuko, familia yako inahangaika. Sasa ndo nini?
Au vipi?
Nakwama. Mheshimu mkeo kama yeye alivyoamua kukuheshimisha kwa kukuzalia. Kumbuka kuwa ulimtoa nyumbani kwao yule, umemleta kwenu, matokeo yake unamnyanyasa.
Ah, leo mwanangu umeamua leo. Leo.
Mimi namuhurumia, alafu wewe unayemwandafia yuko kimaslahi. Usione kama anakupenda sana, ni muongo tu.
Basi tufanye nimekuelewa. Lakini maisha yana changamoto nyingi sana. Wewe si haujaoa na utaoa.
Ila mimi siwezi nikawa kama wewe mwanangu, unazidi. Unazingua kinoma.
Wewe. Freshi. Mbona si tupo mzee? Nasikia mwanangu kitu hicho hapo.
Uhakika.
Vejo mwanangu wa Vejo.
Ah, Vejo aliingia.
Vejo aliingia kurekodi hapa. Nikatengeneza beat, bonge beat, nikamwambia oya.
Nampata mwanangu, anajua mshikaji.
Wewe anajua.
Mimi mwenyewe nampata
Wewe mwenyewe unasikia chupa jinsi lilivyo hili mzee.
kabisa.
Hili imeitika.
Yuko vizuri jamaa, anapambana sana, anakaza.
Yote tisa mwanangu, mimi najua kutengeneza beat mzee.
Ah, we Shantu hujawahi kufeli. Shantu producer.
Sambona umesahau zile ahadi tulizopeana mimi na wewe, ahadi. Sambona umesahau zile ahadi tulizopanga mimi na wewe. Nimejaliwa upendo, huruma, hata kinyongo sina. Ni tajiri wa mapendo na kuendo tena na heshima, na nilikuambia sitokukimbia, na ukaniambia utonikimbia. Uko wapi? Wapi? Umekwenda wapi? Wapi? Uko wapi? Wapi? Umekwenda wapi? Wapi? Penzi kama kikohozi, Haiwezekani. Hisia za mapenzi ziko